Nia na madhumuni mwaka huu 2025-26, panapo majaliwa, kupitia sheria ambayo kwamba nilifanya pamoja na assembly ile ya multi year financing na kupitia na wafadhili wengine, tutabomoa hospitali ya Likoni, hospitali ya Port Reitz, hospitali ile ambayo kwamba pale Kongowea na hata hospitali Jomvu, ili tuwe na level 4 katika sehemu zile zote ambazo kwamba zitakuwa na mpaka level ya ICU, ili hii hospitali isiwe na msongamano. Tukiweza kupunguza msongamano hapa, watu waweze kwenda kutibiwa pale, itakuwa ni rahisi na asaa zaidi. Wale specialist tunaowalipa mshahara hapa, mshahara wao ni zaidi kuliko wale mshahara tunawalipa medical officers na clinical officers katika hospitali zile nyingine. So tukiweza kufanya jambo hili hapa, nihakikishe Mwenyezi Mungu na atujalie, tukishirikiana Mwenyezi Mungu atatujalia. Ile Port Reitz tuibwage, tujenge hospitali mpya, Likoni tuibwage, tujenge hospitali mpya, Kongowea tuibwage, tujenge hospitali, na pale Jomvu na hata Utange tuweze kui upgrade iwe ni juu zaidi na kuwe na level za ICU. Kutakuwa hamna haja ya msongamano katika hospitali hizi zetu.
Hii ni An-Nisaa TV.